Ya Kajiado, shirika la Sahiwal na lile la wafugaji la Kenya Livestock Breeders limeandaa kikao na wafugaji katika maeneo ya Ilbisil, Kajiado ya Kati. Ng'ombe pia walipata vitambulisho vya kisasa baada ya usajili. Nancy Kering anatuarifu.
Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zinategemea mifugo kwa uchumi wake. Ingawa ufugaji umekuwa ukiathirika haswa wakati wa ukame, kikundi hiki cha Sahiwal Cooperative Society ambacho kimekuwepo kwa zaidi ya karne mbili na kusajiliwa miaka 3 iliyopita, wamekuwa wakifanya uhamasisho kwa wafugaji kufanya ufugaji biashara ili kuimarisha uchumi.
Mambo ya mifugo vile yeye mwenyewe alianza.
Wafugaji wengi hawajapata maarifa ya aina na jinsi ya kufuga ng'ombe wanaoleta faida zaidi kwa haraka.
Na advice wafugaji wa Kajiado kwamba ng'ombe ya Sahiwal ni ng'ombe ambayo ni ya maana sana, maana vile tulisema ni ng'ombe ya maziwa na nyama, na siku hizi tunasema kwamba wakulima wa Kajiado waende kilimo biashara.
Vitambulisho vya hao ng'ombe ni kumaanisha kwamba huyu ng'ombe ameweza kusajiliwa na pia mwenyewe anajulikana na mbegu yake kamili inajulikana kwa sababu inatoka katika KALRO Naivasha, na hiyo ndio mbegu mzuri ambayo inawezekana kuwa inaweza kustahimili upande huu wa Kajiado, na pia ni ng'ombe ambayo inaweza kuwa kwa haraka.
Miongoni mwa wale ambao wamekumbatia ufugaji huu wanakiri kuwa ng'ombe huyu wa Sahiwal ana faida zaidi. Ng'ombe zaidi ya 790 wamesajiliwa na kupewa vitambulisho. Usajili huu utawezesha mkulima kuwa na historia ya mifugo wake na pia kuwaruhusu wafugaji hao kuuza mbegu au nyama hadi nchi za nje.
Mwezi jana ile pesa ambayo ilitoka New KCC kwenda kwa kupitia kwa group moja ambayo ndiyo kubwa inaitwa Masai Women Dairy Cooperative ilikuwa kama 58 million ambayo imeingia account, imekuja kwa akina mama wa Kajiado County. Ukijaribu kuongeza hiyo na ile ambayo imetokea imepitia kwa splinter groups zingine ambazo pia wanakusanya maziwa, labda tunaongea zaidi ya milioni 100.
Lengo letu kuu ama kazi yetu kuu tukifanya kazi na wafugaji ni kuhakikisha kwamba wanafuatilia mpangilio bora wa kuendeleza ama kuboresha breeds zao through proper record keeping, na katika ile hali tunawasaidia waweze kutambulisha mifugo wao kwa njia ambayo ni bora.
Sisi ni wafugaji wa Sahiwal na tumekuwa tukifuga Sahiwal, na katika hii mkutano tumeelezwa mambo mbalimbali ya kuimprove Sahiwal ili tupate mbegu mzuri, tupate kwa siku za usoni maziwa iongezeke na ng'ombe nzuri za nyama.
Wakulima wametakiwa kujiunga na mashirika ili kuongeza mapato na kupata soko za nje kuuza bidhaa zao. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Ilbisil, Kajiado ya Kati.